Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Hadi kufikia sasa ni wazi Simba ndio mabingwa ligi kuu Tanzania bara baada ya kutawaza na kuweza kukabidhiwa kombe lao. Hilo halina ubishi, hasa kutokana na namna ambavyo wamepambana na kuweza kufikia hatua aliyoweza kufikia. Karibu sana kupitia Dream Online TV, na hakuna haja ya kupiga hesabu nyingine. Simba kwa ubora wake msimu huu amepewa taji lake kwa uhalali la pili mfululizo akikabidhiwa na Waziri Kangi Lugola, ambako alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo kule Morogoro, ambako Simba wataingia Dar es Salaam kwa ajili ya sherehe mbalimbali za kuzunguka mitaani katika kuonesha kile ambacho ameweza kukipata baada ya mapambano kadhaa wa kadha kuweza kuchukua ubingwa akiwa na pointi 93. Simba ilijipanga mapema, hivyo suala la ubingwa kwao halishangazi sana. Lilifanya usajili wa maana na kujihakikishia kikosi kipana kinachoweza kupambana. Hakika kimepambana si tu kwenye michezo ya ligi kuu bali hata kimataifa. Simba hii ikiweka rekodi ya kufika hatua robo finali ya mabingwa Afrika kabla ya kwenda kutolewa na TP Mazembe Englebert kule DR Congo. Hata hivyo, uongozi wa timu hiyo pamoja na mafanikio hayo kwa sasa hawataki kubweteka, bali kuangalia sehemu yenye mapungufu na kurekebisha, kutengeneza timu bora zaidi kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu na michuano ya kimataifa. Tukiachana na hayo, mara nyingine tena Simba itafanya hafla ya utoaji wa tuzo kwa klabu hiyo wale waliofanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Tuzo hizo zilizopewa jina la Mo Simba Awards chini ya Mohamed Dewji, mmiliki wa timu hiyo, mwaka huu zitakuwa na msimu wake wa pili tangu kuasisiwa kwake. Zitafanyika Mei 30, ikiwa ni siku mbili baada ya Simba kutoka kucheza mchezo wao wa mwisho wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri na kukabidhiwa kombe. Katika tuzo hizo, kamati inaweka vipengele 12 ambavyo kipa bora, beki bora, kiungo bora, mshambuliaji bora, mfungaji bora, mchezaji bora mdogo, mchezaji bora wa msimu, shabiki bora, tuzo ya heshima, mchezaji bora wa kike kutoka Simba Queens ambayo ilimaliza ligi ya wanawake ikiwa nafasi ya 3.47. Hata hivyo, tuzo hizo zinaacha maswali mengi kuliko inavyodhaniwa na wengi kutokana na vipengele vinavyoandaliwa. Nadhani kamati inaweza ikawa na majawabu yake, ila msimu ujao iweze kufanya vizuri kwenye kuunda tuzo hizo. Kwa mfano, katika kipengele cha kipa bora wanashindanishwa tuzo hii ni Aishi Manula pamoja na Deogratias Munishi Dida, ambako hao wote wawili ndiyo maswali yanapoanzia kuibuka. Na inawezekana vipi Manula anacheza mechi nyingi anashindanishwa na Dida ambaye amecheza michezo michache? Ilipokosea kamati hiyo ni kuweka kipengele hicho ikiwa ni wazi hakuna ushindani kama hivyo kwa mfungaji bora kuchukua kama hatakuwa na changamoto mshindi kuchaguliwa, na kura ikitokea wamemchagua Manula au Dida, Dida atakuwa si mshindani wake kutokana na mchezo wake ama kucheza michezo michache aliyocheza, lakini wakimpigia kura Dida, Aishi Manula atakuwa hajatendewa haki kutokana na inadai mechi inayocheza. Katika kipengele kingine ambacho kimeibua maswali ni kiungo bora wa mwaka. Kuna Jonas Gerard Mkude, James Kotei, Mzamiru Yassin. Swali linabaki, yu wapi Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na inawezekanaje kukosekana? Chama anacheza nafasi ya kiungo msimu huu, anaonyesha kiwango kikubwa akiwa ndiyo nguzo ya mafanikio ya Simba kwenye mashindano yote. Binafsi labda ingewezekana ama ingeeleweka wange kitambulisha kama kiungo bora mkabaji wa mwaka katika tuzo hii, lakini kama ni kiungo bora msimu, Chama ndio alikuwa kipengele cha kwanza kuwania hapa. Hapa kamati ina la kujibu. Si jambo la kushangaza kumuona Chama katika kipengele cha kuwania tuzo ya mchezaji bora wa mwaka, kwani anastahili, lakini alitakiwa kuwepo kwanza kwenye nafasi ya kiungo bora. Kipengele kingine kinachoibua maswali ni bao bora la mwaka. Haijulikani ni vigezo vipi vitatumika kuyachagua mabao aliyofunga kiungo mpole Saidi Ndemla dhidi ya KMC, Simba ikishinda goli 2-1 Bao la kusawazisha la Jonas Gerard Mkude ligi ya mabingwa Afrika hatua ya mtoano dhidi ya Nkana Red Devils na lile ambalo lilifunga na Meddie Kagere dhidi ya Al Ahly. Katika kipengele cha bao bora la mwaka yamewekwa matatu ambayo ni la Chama dhidi ya Nkana, Kagere dhidi ya Yanga na John Raphael Bocco dhidi ya Biashara United. Bao la Chama na Bocco katika kipengele hiki wala hayana shaka kutokana na ubora wake, lakini lile la Kagere dhidi ya Yanga halikuonekana kuwa bora kama Kagere dhidi ya Al Ahly, Ndemla dhidi ya KMC na Mkude dhidi ya Nkana. Kama tuzo inatakiwa kuwa na majibu sahihi kwenye hili, lakini kamati ya tuzo itatakiwa kuwa na majibu zaidi sahihi kwenye hili ili kuondoa maswali ya wengi kuhusu vipengele hivyo na mengine mbalimbali, kwani yameibuka baadhi ya maswali ambayo mengi yanahitaji majibu. Lakini kumbukwe tuzo hizi zilizoandaliwa ndani ya Simba, tuzo hizo zilizopewa jina la Mo Simba Awards chini ya Mohamed Dewji, mmiliki wa timu hiyo, mwaka huu zitakuwa na msimu wake wa pili tangu kuasisiwa kwake, ambako zitafanyika Mei 30, ikiwa ni siku mbili baada ya Simba kuweza kukabidhiwa kombe ama pia kucheza katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Tusubiri kuona kamati hii itajibu maswali haya ambayo tumejiuliza, na naamini pia utakuwa unajiuliza yawezekanaje haya yatokee na haya pia yawepo, vigezo gani vimetumika na ni kivipi na nini kimewezekana kufanyika. Mimi naitwa Kevin Nova tukitokea Dream Online TV, nikukaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai ya Mwenyezi Mungu kupitia hapa Dream Online TV. Uweze kusubscribe, kufuatilia taarifa zetu zote, bonyeza alama ya kengele. Baada ya hapo, acha maoni yako kuhusiana na taarifa hii, basi nitayasoma moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Tutembelee kwenye akaunti yetu ya Instagram @DreamOnlineTV. Mimi naitwa Kevin Nova on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu uweze kunifuatilia hivyo. Baada ya hapo utakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV inayotoa taarifa zote mbalimbali zinazotokea Tanzania na nje ya Tanzania. Asante.